Asante sana. Kama kawaida, kwa majina ni Lasti. Mimi nataka niseme hivi, mambo ilifanyika pale Kisii. Hatuwezi kubali viongozi wetu kutumia vijana vibaya. Hawataki kuempower vijana, kazi yao ni kutumia vijana kama goods.
Bado uko around ama wa kwanza acha niangalie pikipiki yangu.
Simba Arati alisponsor vijana pale Kisii waende waharibu mkutano ya Linda Mwananchi.
Unajua saa hii
Simba Arati, ukitaka kutumia vijana vibaya, chukua bibi yako, watoto wako na marelative wako, uwaweke pale kwa mkutano, waende waharibu mkutano za watu wengine.
kuja tu utanipata pale kwa Sawa. Alafu before kuenda unipigie hiyo.
Wacha kutumia vijana wa watu vibaya. Lazima uheshimu watoto wa watu. Wewe Simba Arati, huwezi kuwa wewe unachukua shilingi 200, shilingi 300 unapea watoto wa watu waende wavuruge mkutano ya watu. Watoto wa watu wanakufa kiolela olela. Wewe mwenyewe ni gavana, badala usaidie watu wa Kisii, unachukua vijana unawapea pesa waende waharibu mkutano ya watu wengine. Na tuko na CS Kipchumba Murkomen anasema eti opposition ndio ina sponsor mambo ya goods. Kwani Simba Arati yako wapi? Simba Arati sana support serikali ya William Ruto. Sisi kama wananchi tunasema tumechoka na mambo ya goonism katika nchi.
Ket aketa light odhi medore matin. En gi light?
Hatutakubali mambo ya goonism. Tumechoka kabisa na mambo ya goonism.
Koso betri ni piny?
William Ruto wakati alikuwa anaapishwa pale Kasarani akikula Biblia, alituambia hatakubali mambo ya goonism, hatakubali mambo ya abduction, hatakubali mambo ya extrajudicial killing.
Aya, lakini kopogore. Koro adjust go maber.
Kwa saa hii ni nini hii yenye tunaona katika nchi yetu? Hatuwezi kubali kila mara ni goonism, kila mara ni goonism. Mahali popote William Ruto ameenda anatembea na magoons. Juzi alikuwa pale Kibera. Venye alienda Kibera, alitembea na magoons. Watu wa M-Kopa wanalia, watu wa Onfon wanalia, watu wa Mogo wanalia, watu credit wanalia. Mahali popote hao magoons wametembea, wanaiba masimu za M-Kopa. Hatuwezi kubali. Hii nchi ni yetu na lazima tutaiprotect. Na William Ruto lazima aende nyumbani na hiyo goonism yake. Hatuwezi fight mambo ya goonism na William Ruto mwenyewe ni goon. Alianza kukua goon akiwa kwa IK92 wakati wa Moi. Wakati wakina James Orengo walikuwa wanapigania hii nchi, wakati watu kama Paul Muite, watu kama Raila Amolo Odinga walikuwa wanapigania nchi, watu kama Kenneth Matiba wakati walikuwa wanapigania nchi, William Ruto alikuwa goon akiwa na Cyrus Jirongo wakiwa kwa YK92, au ndio vijana walikuwa wanasumbua watu hapa Kenya. So William Ruto hawezi, sisi kama Wakenya hatuwezi kubali William Ruto kuhatarisha maisha yetu kama Wakenya. Tunataka Kenya ikuwe nchi ya amani. Kenya ikuwe mahali mtu yoyote anaweza tembelea. So sisi kama wananchi tumechoka na mambo ya goonism. William Ruto lazima aende nyumbani. Kuna kijana aliuliwa pale katika gari ya Fikirini, Youth Affairs, yes. Aliuliwa, lakini William Ruto hajajitokeza kuongea. Hajajitokeza kuongea. Kipchumba Murkomen ndio interior CS, hajajitokeza kuongea. So sisi kama wananchi lazima William Ruto ataenda nyumbani. Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka niambie viongozi wetu kutoka Nyanza, wale wenye wako kwa serikali, hakuna venye mtakuwa mnatuambia eti sisi tuko kwa serikali na hakuna faida yenye tunapata kwa hii serikali. Mnatuambia eti pesa inalala Nyanza na hakuna faida yenye sisi tunapata. Wakati Wakikuyu wakiwa kwa kiti, mnasema Wakikuyu ni wezi. Nyinyi mko kwa kiti, ni nini mmesaidia nao Wajaluo na Waluhya? Hakuna. Oparanya kazi yake ni kuongeza mabibi usiku na mchana. Mtu kama John Mbadi naye ni mhubiri. Pastor Kanyari, chukua John Mbadi umpe kazi ya kuhubiri. Hakuna kazi yenye huyu mtu anafanyia Wajaluo. Opiyo Wandayi yeye kazi yake naye kutembea kama msichana na kupanda mandege. Hakuna kazi anasaidia nayo Wajaluo. Wakikuyu ni watu wa maana sana na Wakisii. Hakuna siku Mjaluo ama Mluhya atafikia Mkisii ama Mkikuyu. Hakuna. Sisi Wajaluo tutazidi kuhangaika. Sisi ndio tuko wengi katika bunge la mwananchi. Lakini sisi hapa Nairobi tuko na 24 MCAs Wajaluo. Mbona hawawezi kuwa na caucus ya kusaidia Wajaluo hapa Nairobi? Sisi ndio tunaendelea kuhangaika, lakini Wakikuyu na Wakisii wako mbele. Hakuna mtu mstingy hapa Kenya kama John Mbadi. John Mbadi hawezi kupata 5 bob, ni mtu mstingy. Hakuna Kenya anasaidianga nayo Wajaluo, hakuna. Sasa hao ndio viongozi wetu wenye tunategemea. William Ruto, wewe unaenda nyumbani nao viongozi wenye kwa serikali. Hakuna Kenya wanatusaidia nayo, hakuna. Mtu kama Gladys Wanga anasaidia nayo nini Wajaluo? Kazi yake ni kuiba pesa pale Homa Bay. Juzi ameitwa Senate Committee, hakuenda juu anaogopa. Anatumia 46 million per year kwa matumizi ya transport peke yake. 46 million ni fare kutoka hapa mpaka South Africa.
Anatumia pesa yetu vibaya, anatumia pesa ya watu Homa Bay vibaya. Yeye ndiye anajua kuambia Wajaluo mkue kwa broad based government, mkue kwa two term, lakini anaiba pesa ya watu Homa Bay usiku na mchana. Wewe mwanamke, tutakukimbiza wana wa siku moja. Siku moja tutakukimbiza na tutakuchapa kiboko kama huwezi tumia pesa ya watu Homa Bay vizuri. Mtu kama Otuoma alifukuza Wajaluo. Anasema Wajaluo watoke Busia. Mimi nataka niambie Otuoma, mimi mwenyewe natoka Ugenya. Ugenya imepakana na Butula. 40% ya Wajaluo wako pale Busia na walikupigia kura kupitia chama cha ODM kwa kata si Raila Amolo Odinga. Bila hao Wajaluo wenye walikupigia kura Otuoma haungepita. Then wewe ndio unajua kutuambia eti Wajaluo watoke pale Busia. Shame on you Otuoma. Kuwa mtu mwenye ako na akili. Wacha kubehave kama mtu mwenye kuenda shule Otuoma. Ukienda Busia maclinicians wamegoma. Ukienda Busia madaktari wamegoma. Walimu wa ECD wamegoma. Na we mwenyewe ndio unajua kusema eti Wajaluo watoke Busia. Otuoma, kama huwezi kuwa na akili, sisi tutakuchapa kiboko. Lazima ukuwe na akili na lazima uheshimu jamii ya Wajaluo wenye wako pale Busia. Kama huwezi tuheshimu sisi kama Wajaluo, tutaandamana. Tutaandamana pale Busia hadi tutoke hapo. Hakuna kenye umesaidia nayo watu wa Busia. Kitu ya maana yenye umefanya Busia ni kujenga choo CBD. Hiyo ndio kazi ya maana umefanyia watu wa Busia. Kwani watu wa Busia walikuchagua ujenge choo CBD na mambo ya goonism? Hakuna kazi umesaidia nayo watu wa Busia. Busia inakaa kama hapa Jacaranda. Mafi imejaa imetapakaa kila mahali. Busia ni chafu kila mahali. Hakuna kazi, hakuna kitu umesaidia nayo watu wa Busia. Na wewe ndio unajua kutuambia ati Wajaluo watoke Busia. Sisi tutaenda maandamano sisi Wajaluo. Hatuwezi kubali sisi kudharauliwa na jamii nyingine. Wajaluo na Waluhya wameishi kwa amani miaka mingi sana. Hatuwezi kubali wewe unatumiwa na viongozi wenye kwa serikali ili uanze kutusi Wajaluo. Wajaluo lazima wapewe heshima yao yenye inastahili katika nchi, juu sisi pia ni watu wa maana sana katika hii Kenya yetu. Kama hatuwezi heshimiwa, tutaandamana. Tutaandamana. Lazima Wajaluo wapewe heshima yenye inastahili katika hii nchi. So Otuoma, tafadhali tuheshimu. Ukienda Busia unapata wagonjwa wawili, wagonjwa wawili wanalala kwa kitanda moja, wamama wawili wanajifungua kwa kitanda moja. Shame on you. Hakuna kazi unafanyia watu wa Busia. Hakuna kazi umefanyia watu wa Busia. Wewe pamoja na the former governor Ojaamong, kazi yenu ni kukula pesa ya county na wasichana kwa lodging. Hiyo ndio kazi ya maana mnafanyia watu wa Busia. Hakuna kazi mnafanyia watu wa Busia. Otuoma, lazima ukuwe na adabu. Lazima ukuwe na adabu wewe Otuoma. Lazima utuheshimu sisi kama Wajaluo. Lazima utuheshimu, hiyo nasema na ninarudia. Wajaluo lazima waheshimiwe katika hii nchi. Wajaluo, Waluo wamekuwa mashemeji wetu wadogo. Lazima tukae na amani. Jaluo hawezi kuwa president bila Mluhya. Mluhya pia hawezi kuwa president bila Jaluo. Hatuwezi kubali Otuoma anatumiwa kuhangaisha Wajaluo wenye wako pale Busia. Mimi naambia jamii ya Wajaluo wenye wako pale Busia, kesho muende maandamano. Muende maandamano hadi CBD, hadi kwa ofisi ya Ojaamong, ofisi ya Otuoma, atoke kwa hiyo kiti. Hakuna kazi amesaidia nayo watu wa Busia. Ukienda Butula hakuna lami. Barabara inaenda Mayoni hakuna lami. Ukienda pale Sunga mashule bado samadi, watoto wanatumia samadi wakienda mashule. So mimi naambia watu wa Busia, tafadhali 2027 mtemu huyu mtu. Huyu mtu hakuna kazi amesaidia nayo watu wa Busia. Hakuna. Kazi yake ni kuiba pesa. Juzi anapewa pesa 220 billion per year. Anapewa pesa na serikali ya national government. Ni nini haswa Otuoma unaweza tuambia unafanyanga nini na hii pesa? Ni nini unafanyanga na hii pesa kama si kupea wasichana lodging? Hiyo ndio kazi ya maana unafanyanga nayo watu wa Busia na kujenga choo CBD. So mimi kama Mjaluo nasema Otuoma must go coming 2027. Asante sana.